Zaidi ya watoto 11,000 wameuawa ama kukatwa viungo nchini Yemen. Rais Zelensky wa Ukraine amezungumza na wenzake wa Marekani, Ufaransa na Uturuki akisaka msaada kupambana na uvamizi wa Urusi. Na Ujerumani imetangaza mipango ya sheria mpya kudhibiti silaha baada ya kuibuliwa njama kuiangusha serikali. Habari kamili. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefanya mazungumzo na wenzake wa Marekani, Uturuki na Ufaransa ikiwa sehemu ya kampeni yake kuishinikiza Urusi kukomesha vita vyake vya miezi 10 nchini Ukraine. Akihutubia taifa kwenye ujumbe wake wa usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema alimshukuru Rais Biden wa Marekani kwa msaada wa kijeshi na kifedha, huku akiomba mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kuwalinda raia. Awali Zelensky alisema alizungumza kwa saa nzima na Rais Macron wa Ufaransa juu ya masuala ya diplomasia, nishati, ulinzi na uchumi. Kwenye mazungumzo yake ya Rais Erdogan wa Uturuki, Zelensky amesema alizungumzia usafirishaji wa ngano ya Ukraine. Awali Rais Erdogan alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambapo alitoa wito wa kukomeshwa kwa vita haraka iwezekanavyo. Berlin. Serikali kuu ya Ujerumani imetangaza mipango ya kuanzisha sheria kali zaidi za udhibiti wa silaha. Msimamo huo mpya unafuatia kuibuliwa kwa njama za kupinduliwa serikali iliyokuwa imepangwa na kundi la siasa kali za mrengo wa kulia wiki iliyopita. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser ameliambia gazeti la Bild am Sonntag kwamba vyombo vya dola vinapaswa kuwa na madaraka makubwa zaidi ya kudhibiti na kuondesha silaha mikononi mwa raia. Wiki iliyopita vyombo vya usalama viliwatia nguvuni watu wapatao 50 kwa njama za kuipindua serikali. Kundi liitwalo Reichsbürger lilikuwa linapaa kuiondosha serikali kwa kutumia silaha na kumweka mwanamfalme Heinrich Reuss wa 13 kama kiongozi mpya wa Ujerumani. Ingawa raia nchini Ujerumani wanaruhusiwa kumiliki silaha, bado nchi ina sheria kali zaidi kuliko mataifa mengine ya Ulaya ya kudhibiti silaha.